Rai yetu kwa serikali ni kuomba tu Mheshimiwa Rais na watendaji kazi wote katika idara zinazohusika kurahisisha ili mwekezaji apate document au apate vitendea kazi kwa wakati, kwa sababu unaweza ukaomba maombi, sasa yale maombi yanachukua muda mrefu na ukifuatilia mara waseme hiki siki, lakini tunashukuru, tunamshukuru Mungu tumekuwa tukipata pamoja na kufuatilia sana hivyo, tumekuwa tukipata kwa muda si kwa wakati, lakini kwa muda mrefu, ila tumekuwa tukifanikisha.
Tuko kwenye kituo kipya cha Loflipo Petrol Station ambacho kipo Vingunguti, na huu ni mwendelezo wa hivi vituo, na tuko na mkurugenzi pamoja na mke wake, na tutaomba tu watupe historia fupi ya mafanikio yao, na hiki ni kituo cha ngapi toka wameanza kufungua vituo hivi. Karibu sana mkurugenzi wa Loflipo Petrol Station.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Kwanza namshukuru Mungu kwa kutuwezesha tena kufika siku njema ya leo na siku muhimu sana kwetu ambayo ni siku ya kipekee kuweza kufungua kituo cha 4 cha petrol station cha kuuzia mafuta. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na hiki ni kituo chetu cha 4. Kama ulivyosema, nini siri ya hivyo? Cha kwanza ni kumtanguliza Mungu. Mungu kwetu ndo amekuwa kimbilio, ndo amekuwa namba moja. Pili, ni kufanya kazi hivyo kama ulivyojaliwa. Na malengo yetu tumemkabidhi Mungu kwamba kila jambo basi aliendeshe yeye. Basi panapotokea kupata kabahati, basi tunaamua sasa kufikiria kwamba tuanzishe kitu kingine. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa jambo hilo. Pia niseme hivi, mwandishi wa habari, mmekuwa pia nasi toka kituo chetu cha kwanza tukaja kituo cha pili na hiki cha 4. Naamini kila hatua unazithibitisha na kuziona. Kwa hiyo kikubwa kwetu ambacho tunajivunia ni kwamba kwa kweli tumemkabidhi Mungu kazi zetu zote za mikono. Ndiyo siri hiyo kubwa katika maisha yetu, mimi na mke wangu.
Niwapongeze sana, na kunapokuwa na maendeleo tunajua baba unapambana, lakini tunaamini kwamba mama amekuwa akiombea kazi hii na amekuwa akiombea na biashara zenu. Na mama, leo nasemaje na wewe nikupe hongera kwa ambavyo umepambana na unaendelea kumtia baba nguvu. Tunaomba na wewe ongee kidogo juu ya mafanikio ambayo Mungu ameendelea kuwabariki kwenye familia yenu, kuanzia kituo cha kwanza, cha pili na mpaka leo hiki ni kituo cha nne ambacho kipo Vingunguti. Karibu sana Mama Simbeye.
Amina. Na mimi pia ninayo sababu ya kumshukuru Mungu. Zaidi sana namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amenipa mume mwema, mume mzuri ambaye amekuwa na maono makubwa. Na mimi kupitia maono hayo nimekuwa nikimsapoti kwa njia ya maombi. Kwanza kabisa ninachomshukuru Mungu kwamba siri ya mafanikio katika yote haya ambayo tumeweza kuyaona tangu tulipoanza kile kituo cha kwanza kiko pale Malamba Mawili, tukaja pale kwa Msuguri Mbezi, na tunamshukuru Mungu pia kuna kituo kingine ile barabara ya kwenda chuo kikuu utakutana na jina la kituo kama hiki. Ninamshukuru Mungu pia kwa jinsi ambavyo amekuwa mwaminifu, tumemwona Mungu ametuwezesha tena, huduma zetu ziko vizuri, zinafanya vizuri. Ndio maana tunaona tena matokeo, Bwana anaendelea kutubariki na hata tukaweza tena kupata kituo tena kingine katika mtaa huu wa Vingunguti. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mume wangu ambaye amekuwa msaada mkubwa katika familia, amekuwa nguzo, na pia ninamshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo amekuwa mwaminifu na maisha yetu yote tumekuwa tukimtanguliza Mungu. Kama mume wangu alivyosema ndivyo ilivyo. Tunamshukuru Mungu sana kwamba Bwana ameendelea kuwa upande wetu na tumezidi kuona mkono wa Mungu ukiwa pamoja nasi. Katika hayo, ndugu mtangazaji, ninamshukuru Mungu katika hayo machache. Amen.
Ndugu wa Tanzania na ndugu wafanyabiashara, huu ni mfano mzuri wa familia hii ya Simbeye, na leo hii ilikuwa ni ufunguzi wa kituo hiki cha nne ambacho kipo maeneo ya Vingunguti, kituo kikubwa sana cha mafuta. Na nilichojifunza kwenye familia hii ni kwamba kila biashara ambao wanataka kuifungua Lazima wafanye ibada kubwa ya kumshukuru Mungu, na ndio kawaida. Hapa kulikuwa na wageni mbalimbali, kulikuwa na watumishi na kulikuwa na wachungaji, na wamefanya ibada njema sana, na ni kawaida yao kwenye maisha yao. Kila wanapoanza biashara lazima waanze na Mungu, na ndio maana wamekuwa wakifanikiwa mara kwa mara. Sisi ni wakaribisha Watanzania wote na familia zote ambazo zinapita barabara hii, tumuungishe Mtanzania mwenzetu, ndugu yetu anayetokea mkoa wa Songwe, tuweze kumuungisha kwenye biashara yake hapa Vingunguti.